Ulama wengi kipindi cha kina Imamu Shafi'i walikuwa wao na msemo wao kwamba nahnu abna'u dalil namilu haithu mala dalil, sisi ni watoto wa dalili, tunaangukia ilipoangukia dalili ya wazi, na dalili ya wazi ni Qur'ani na Sunna. Bas. Swala leo tunaswali tunategemea nini? Qur'ani na Sunna, sio? Zaka Qur'ani na Sunna, Hija Qur'ani na Sunna, na hayo mengine basi, hata mpaka ndoa ni Qur'ani na Sunna. Na jambo likielezwa na Nabii Muhammad, uzito wake ni mkubwa kuliko la mimi nikieleza. Mathalan, Mtume ametuwekea dhikri za kujilinda na matatizo mbalimbali tunazo, kafundisha Mtume, lakini leo Waislamu wamezipuuza kabisa kabisa. Waislamu wamepuuza dhikri alizozielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu sio ndefu, hazihitaji ukanunue sijui vitu gani, unasema tu maneno asbahna wa asbaha almulku lillah, amsayna wa amsa almulku lillah, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Mara tatu asubuhi, mara tatu jioni, mara tatu. Unalindwa usiku wote na mchana wote. Sasa ndugu zangu, tujitahidi sana kuipa uzito Qur'ani. Na tunamalizia kisa chetu, aya hii iliyo mbele yetu, tukijaribu kufuatilia buhuthi za wanachuoni, ni yale yale aliyoeleza Ustadhi Umaisi siku ile tunafungua darsa, tulifanya takdim. Darsa yetu ilikuwa na mukaddima na itakuwa pia na hitimisho. Darsa inakuwa na takdim, alafu baadaye kuna kuja hitimisho. Mtume aliulizwa maswali matatu. Bwana, tuambie watu wa pangoni ni vipi kama wewe ni nabii? Tuambie kuhusu Dhulkarnaini, sio? Huyo bwana ilikuwaje? Tunakuuliza kuhusu roho ni nini? Mtume alipoulizwa akasema nitawajibuni kesho. Na ulama wengi wanafasiri ghadan ikiwa ni dharfu, inaweza kuwa ni kesho au inaweza kuwa nitawajibu hivi punde, lakini mtume hakusema insha Allah. Ndiyo Allah anamwambia Nabii Muhammad kwamba wala taqulanna li shay'in, usiseme kitu chochote, inni fa'ilun dhalika ghada, mimi nitakifanya hicho kesho, illa isipokuwa useme ayasha Allahu, isipokuwa atakapotaka Mwenyezi Mungu. Hapa tunafundishwa kitu muhimu kabisa. Kila unapoona jambo unalisema, litegemezee kwa Allah, insha Allah. Bwana, tutaonana kesho bwana. Tutaonana kesho, hamna neno, tutaonana kesho. Kesho tutaonana. Weka na insha Allah. Ndugu zangu, Qur'ani ina mambo mengi sana. Na mbele Allah anamwambia wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako Muhammad, idha nasita, pindi unaposahau. Subhanallah. Wadhkur rabbaka, Muhammad, mtaje Mola wako kwa hiki ulichofundishwa ukaelezwa, pengine unaweza ukasahau. Sasa wadhkur rabbaka, mtaje Mola wako, idha nasita, pindi unaposahau. Waqul, nasema asa an yahdiyani rabbi, hakika asa an yahdiyani rabbi, hakika ataniongoza Mola wangu. Ataniongoza nini? Ataniongoza Allah subhanahu wa ta'ala liaqrab, ataniongoza Allah subhanahu wa ta'ala liaqraba, kwa lililo karibu zaidi, min hadha, kuliko hili, rashada, kwa mwongozo ulio sawa sawa. Na hapa wanafunzi wenzangu tunakumbushwa ilmu hii ni zawadi ya Allah kumpa anayemtaka. Narudia maneno toka juzi, narudia tena. Ukiona unaelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio ujanja wako, ni Allah amekuchagua. Sasa unaposahau, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamaliza na bayan, kwa maana Mufassal, tunakuja na tafsiri hapa. Mwanzo kule kulitajwa miaka 300 ilikuwa ile ni mujmal, lakini hapa anasema walabithu ashabul kahfi, walikaa fi kahfihim, katika pango lao, thalatha miatin sinina, walikaa miaka 300, wazdadu tisa, na wakaongeza miaka 9. Kwa hiyo mabwana wale walilala pangoni miaka 309. Alafu muone Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonyesha Qur'ani yake ni muujiza, analeta fi'li inayofidisha mutawaa, husulu athari shay'i an taalluqi alfi'li almutaaddi bimaf'ulihi. Wanafunzi sasa, Mzee Said, nimehama kidogo na hama kidogo na hawa wanafunzi kidogo, alafu narudi kwenu. Unasikia anasema wazdadu tisa. Nadhani wanafunzi mnazikumbuka zile mata kana fa ufta'ala sadan au dadan qulibat ta'uhu ta'a au dalan. Kwa hiyo hapa ilikuwa hii izdadu iko kwenye wizani wa ifta'ala, kwa sababu ilikuwa hii ni izdayada, izdayada, istayada, ilikuwa istayada ala wazni ifta'ala, istayada. Imekuwaje? Manake imegeuza te kuwa dali, ikawa izdayada, izdayada. Ikumbukeni kanuni, alwau au liyau idha taharrakata wanfataha ma qablahuma qulibata alifan. Qala asluhu qawala, qulibat alwawu alifan litaharrukiha wanfitahi ma qablaha fasara qala. Baa asluhu bayaa, qulibat alyau alifan litaharrukiha wanfitahi ma qablaha fasara baa. Kwa hiyo utaiona imekuja fiili ya wazdadu tisa ikiwa inataka kuonyesha muujiza wa Qur'ani, inafidisha mutawaa, wakaongeza miaka 9. Qul, sema Muhammad, Allahu a'lam, Mungu ndiye anayejua, bima labithu, kwa muda waliokaa. Lahu ghaibu samawati wal ard, yeye Mungu ndo anajua ghaibu ya mbingu na ardhi. Mungu ndo anayejua mambo yaliyofichikana mbinguni na ardhini. Alafu ione Qur'ani ilivyo na muujiza wa ajabu. Mbele kunaletwa fi'lu taajjub kuonyesha haya maneno sio mtu wa kawaida. Allah anasema, Allahul musta'an, anasema absir bihi, ukubwa ulioje kuona kwake Mungu hilo. Ni kama kusema absir bihi, yeye ndiye mwenye kuona zaidi jambo hilo. Lakini wa asmi', mwana haikurudi tena wa manake absir bihi alafu wa asmi', mbona hakuna wa asmi' bihi? Min babil iktifa, madhali imetajwa kule mwanzo, hakuna haja ya kurudia hapa. Msahafu ungekuwa mkubwa hapa na nunge sasa, ingelikuwa kila kitu kinaingizwa, maanake tungeshindwa kuandika msahafu tulionao hapa. Ani Mungu ndo mwenye kusikia zaidi hayo na ndiye mwenye kuona zaidi hayo. Na hii sio fi'lu amri, hii ni fi'lu taajjub. Allah anasema wama lahum min dunihi min waliyin, na hawana wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala min waliyin, hawana msimamizi. Lakini wala yushriku fi hukmihi ahada, wala yushriku na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu ahadan, yeyote, fi hukmihi, katika hukumu zake, asimshirikishe yeyote Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hukumu zake. Abaki Allah katika hukumu zake ni yeye tu, na kila alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala kipewe uzito tu kuliko hata kitu kingine. Hii ndugu zangu ilikuwa ni simulizi la am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahfi.